Aya dada, taratibu tena, samahani. Naomba mtoe Sengo ndani.
Nyie mbona mmekuja kishari kulikoni?
Hivi wewe mzima, eti mmekuja kishari. Yaani unabeba mwanaume wa mtu afu hutaki wa ushari. Mtoe Sengo ndani maana timbwili langu analijua.
Unaambiwa bati lako ligongelee misumari vizuri usilikute nyumba ya jirani. Upo shosti yangu. Kwangu kuna vuja nikabandika linanistiri. Upo. Kwa hiyo fanya ufanyavyo bwana simuachi. Upo.
Dada tafadhali, unijui sikujui na hujui mziki wangu. Mimi nakwambia mimi askari wa zamani. Tena sio askari wa Tanzania, askari wa Kigiriki. Mtoe bwana ndani kwa usalama wako. Usitafute heka heka sasa hivi ukaja kufa muda sio wako.
Kwa hiyo wewe chembamba cha upilipili ndio kamleta huyu mwenye mwili kama tembo eh?
Hebu dada muonyeshe kitu.
Siongei kwa mdomo, naonyesha vitendo.
Umeona kitu?
Mambo haya wazungu wote wanachanganyikiwa. Ndio maana yule bwana siku ile karudi kajikondea, na kwambia kajikondea kapauka eleweki, kumbe huyu ndo anayemharibu. Kwa nini anachukua mizigo isiyobebeka? Bwana naye ajui kuangalia. Bwana angemchukua hata mtu alonzidi. Kama kikalio kidogo ninacho. Ziwa ndo hili. Kaenda kuchukua mtu kama dada tafadhali. Tena hunijui. Hivi huyu ananitani. Ungeniacha kwanza nimvunje na kwambia nimfundishe vita ya maji maji wenzake tulipiganaje, huyo azijui.
Dada huyo achana naye kwa sababu kama yeye ana uwezo ugomvi, ashuke chini. Mbona ashuke?
Wewe vuka hicho kibaraza. 45. Njoo uone.
45. Sasa hapo sasa ana 26.
Njoo sogea nikuonyeshe.
Unashuka ushuki?
Napiga polisi sasa hivi.
Hebu niachie ndogo kwanza nimnyoshe. Wewe.
Achana naye. Muache huyo atafutia kesi. Sasa kama hajui sisi au mapolisi, sisi wajomba zetu, ila leo hatujaamua tu. Tutakutana naye tu huyu. Tutakutana naye tu.
Nasemaje? Leo umepona. Leo umepona kwa sababu upo nyumbani kwako. Ila tukikutana njiani timbwili langu ndo utalijua. Wewe mdada anaona unijui vizuri. Hivi unajua mwanaume anavyouma eh? Anajua mwanaume nilivyomgaramia yule. Mimi niko tayari nipoteze kile kigenge ila wewe nikunyoshe. Nakwambia omba Mungu tusikutane huko njiani. Nitakunyosha.
Wewe siku hizo wawili peke yako kaburi dada, wewe uogopi? Unaogopa nini wewe?
Mimi sio kulelewa mwanaume ovyo ovyo, sio kulelewa mwanaume ovyo ovyo.
Muone. Sio kama uyoga.
Huyu hajui timbwili lako. Hivi wewe.
Njoo nikutieni ngumi.
Wameenda.
Dada vipi? Yaani nilikuwa busy huko ndani, nilikuwa naandaa mashambulizi. Kwanza ningetoka nikuonyesha. Yaani kwa humo ndani nasema nitoke nisitoke. Yaani hapo nilikuwa napanga yani ile mashambulizi yaelekea kusini kaskazini.
Oya. Wewe Mzdole. Fungua bana, wewe unajifungiaje mchana hivi bana wewe? Hey. Wa mbona umeloa?
Sikia sasa.
Hii jasho nini? Shida nini?
Shemeji yako alikuja mara moja ndo niko naye ndani huko.
Haya. Umeanza kunizoea vibaya eti?
Hamna ndugu yangu. Hamna ndugu yangu mama.
Hapa ni kwako. Ni kwako humu ndani.
Nisikilize basi Dula, ngoja basi hata mtoto basi aondoke afu ndo tutaongea mimi na wewe ndugu yangu bana, usinifanyie hivyo Dula bana. Ni stili mwanaume mwenzio. Ah, tulia basi Dula ndugu yangu.
Mzdole, Mzdole usinitulize. Usinitulize kwangu hapa. Hili ni geto langu hili. Hujachangia hata godoro wewe. Una nini humu? Hata mfagio ni wangu.
Dula, sikiliza basi ndugu yangu kwanza. Nisikilize basi kaka. Punguza pressure, punguza shida.
Sasa
Tuongee Dula. Sikilize basi baba, mbona unataka kunifanyia hivyo ndugu yangu?
wewe. Wewe Mzdole.
Dula, hebu acha basi bana.
Yumo nani humu? Yumo nani humu ndani?
Shemeji yako nimekwambia shemeji yako.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Lakini Dula mambo yote sio mtoto ongea na.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Anaitwa basi anaitwa Irene. Anaitwa basi.
Ailini, toka humu wewe. Wewe Ailini, sio kwake humu wewe.
Kwa hiyo unanifanyia mimi hivyo ndugu yangu kweli Dula?
Kuna tatizo wewe umekuja bila taarifa. Nilikwambia kabla ya siku tatu uniambie kwamba unaleta demu kwenye geto langu. Wewe umekuja leo, ulihisi sitorudi, ulihisi kule nani gengeni kule nitakaa mpaka kesho kutwa. Mimi nakujaga
Dula, hebu acha bana, acha basi poa fresh ndugu yangu. Basi mimi ngoja nikamtoe sawa.
mtoe, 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 mtoe.
Basi baridi ngoja nikamtoe mwenyewe.
Wewe Ailini toka bana. Ah.
Dula basi baridi Dula, sio nimekubali kaka fresh.
Mtoe, mtoe. Mtoe, mtoe.
Ndugu yangu unanifanyia Dula mimi.
Ah, wewe mtoe.
Basi basi. Dula, hebu tuongee basi.
Mzdole. Wewe Ailini. Mtatoka wote, mtatoka wote. Oh. Geto langu unanipangia tena. Ushaanza kunizoea wewe.
Wanye. Sio mnaendelea mtoke. Oh.
Dula. Namtoa sasa amevaa ndugu yangu, mbona kwa hivyo? Sasa mtu anavaa una nani? Dula tulia basi.
Ah, to. Wewe toka toka, wewe dada wewe.
Dula subiri avae basi.
Chapu chapu chapu. Wewe mzidole vipi wewe? Geto langu afu unaanza kuleta dharau. Umeanza kunizoea sio? Eh?
Toka kwenye shida.
Dadeki.
Ukiwa na buku nyama zinakaa pale, ugali bamia tukibadili tembele, kajumba kamoja tumejazana tele, mjomba shangazi anishebele shebaya, ndo maisha yetu ya uswazi. Mwenye nyumba
Wewe ujinga gani unafanya? Mtoka, toka.
Nini zangu shida nini?
Shida nini? Hii? Kwani wewe uone mazingira? Ah, kwa mfano dadako anatokea hapa inakuwaje?
Wewe unaogopa nini?
Hebu toka bana hapa.
Ni
Toka. Kwa kichani hivi. Maina. Hivi una akili timamu kweli? Ubulanga tako unafanya kazi vizuri sawa sawa? Eh? Nini sasa unafanya?
sasa nini na wewe?
Hivi unashindwa kutafuta mataira wenzio huko? Mimi na akili zangu timamu nitembee na wewe? Eh? Mwanaume bidhaa adimu. Mwangalie komo lake lile. Kama mbegu za viazi. Shetani wa mguu mmoja.
mjomba shangazi anishebele shebaya, ndo maisha yetu ya uswazi.
Unajikutaje huko ndani?
Mwenye nyumba kapanga, Mwajuma kamshamba Juma, wanawanga dharani. Uswahilini. Mama we.
Oya moneni huyo, moneni Mwajuma Komwe, eba bwana mtu hadharani moneni.
Kipenzi changu. Hivi unajua tabia ya mdogo wako sio wewe tu, hata mimi huwa inanichukiza sana. Yaani siipendi, siipendi, siipendi. Yaani kama pale ulipotukuta mimi nimekaa tu kaja kanikumbatia tu pap na komo lake lile kama mbegu za vitunguu. Mimi hata sijapenda na ndio maana wakatufuma nikamfukuza, nikamsukuma. Yote kwa sababu yake, yani ananishobokea kinoma yani. Sijui kwa uhandsome ulokuwa nao unamchanganya au kwa sababu tu wanaume bidhaa adimu, maana wanaume sasa hivi bidhaa adimu, wengi wana left. Yaani wewe ni bahati kunipata mimi kipenzi changu. Na mimi nipo kwa ajili yako na unajua vile mimi nakupenda. Ila mdogo wako tu anataka niharibie kibarua changu. Mwenye nimelizika kutumika hapa na kula na shiba vizuri natumika safi kabisa. Nimelizika na wala sitaki hata kitu kingine. Na wala hata sitaki hata kuondoka. Hapa nimefika kipenzi. Afu kingine usichokijua, mimi mwenyewe ujue nakupenda sana. Nakupenda na nitaendelea kukupenda, yani mpaka dunia inyamaze. Mimi nakupenda. Na hata ikitokea siku nikiulizwa mimi nikiulizwa, nani unataka abaki katika hii dunia, nasema wewe, waliobakia wote wafe mbwa. Wafe ubaki wewe kipenzi changu. Nakupenda mwenyewe, ukiniangalia na wigi lako hilo kama mizizi mwenyewe na enjoy. Kama utambi wa jiko. Ah, sikiza kipenzi, sikilize. Hivi unajua mimi kilichonileta hapa, unajua toka asubuhi mimi sijazingatia mambo, yani sijazingatia kabisa kipenzi changu. Basi fanya mpango nizingatie. Njaa inaniuma. Kipenzi. Jamani, dabonge, utaanguka hapo. Ah, yani mtoto mimi anataka niharibie kibarua changu. Huyu Mwajuma Kome anataka niharibie kibarua changu mimi kabisa.
Wewe dada vipi? Umetumwa? Hem, toka hapa. Mimi jitu mingine bwana. Wewe dada vipi? Hem, nenda kwa umetumwa, umeagizwa? Toka, toka.
Jali, jali.
Samahani
Jali. Jali, ni mambo ya kawaida.
Jamani, hivi mjui kama si biashara, maana mambo yetu tunaleteana uchawi.
Usijali dada.
Ah, na mimi naomba samahani kaka.
Sawa, usijali.
Aya, sawa.
Oh, Mzdole. Mzdole. Ah, vipi?
Ah, Bwana Dula.
Vipi ndugu yangu?
Vipi?
Ulikuwa umelala?
Vipi shemeji?
Safi mama.
Ah, safi, karibu.
Asante.
Ah, karibu sana. Ah. Mazingira.
Si unaelewa, si unaelewa. Katano. Sisi ya ila.
Sawa, mna shida shemu? Ah, mna shida, niko around hapo kidogo. Nakula kula.
Sasa Mzdole, usikae mbali, usikae mbali.
Hamna shida.
Kawaida chap chap.
Sawa.
Ah. Karibu sana, karibu sana.
Hii perfume umenunua shilingi ngapi? Jamani mzuri, sijapata kuona. Jamani, jamani. Hii meza imejua kupendeza jamani. Hey, na hii unayo? Jamani, naonaga tu kwa marafiki zangu hivi vitu. Hey, hapa baba nimepata mwanaume.
Wewe una matatizo gani? Wewe una matatizo gani? Ndio unakuwaga hivi? Eh? Unafika ndani kwa watu unaanza kuchukua chukua tu vitu ghafla tu. Ye. Hey, hey, hey. Unajua bei ya hiyo perfume? Wewe, perfume hiyo nimenunua 13,000 taslim pesa ya Kitanzania, sawa?
Yenu naye, au unazungumzia perfume ya 13,000 sijui na mia ngapi? Watu tunatumia losheni za bei. Wewe umeniona hivi hadi nang'aa. Unafikiri rahisi rahisi, babu unatumia losheni ya bei sana. Baby, hii perfume na nani shuka na umenunua shilingi ngapi?
We dem. Wewe simama. Simama basi.
Mbona hii?
Unajua bei ya perfume? Unagusa yani kitu roho yangu. Unapuliza tu. Cha, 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 cha. Unaona simple kabisa. Unapoingia huko upate ilani. Mimi na ilani zangu, ukifika unafuata utaratibu. Sio unafika unashika shika vitu, unashika shika. Unajua bei yake?
Wewe nayo na mambo ya kike. Kwa hiyo perfume tu kugusa imekuwa sababu. Kwani mtu anaenda dukani anagusa perfume anajua bei yake? Wewe kaka, sikiliza nikwambie. Kama ulikuwa unanitafutia sababu, Babu, sababu yako imegonga mwamba. Mimi ndo mtoto wa mjini babu. Kama ulikuwa unasikia Onesta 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 ndo mimi babu, habari ya mjini. Sijui umenielewa? Sasa usije unatafuta visababu vyako visivyokuwa na maana. Oh, sijui hichi sijui hichi. Sema tu kama hela huna, usitafute sababu. Sijui umenielewa?
Tatizo sio hela. Tatizo wewe una akili nyingi wewe. Tatizo sio hela. Unafika tu ndani kwa watu unaanza kuleta mapepe. Toka. Nisije nikakupiga na makofi. Toka. Nishaambiwaga mimi wanawake wote.
Kwenda huko babu, hela huna.
Wewe toka toka. Toka bana.
Shemu, vipi? Mbona haraka haraka namna hiyo?
Yaani ndugu yako hana lolote, hana chochote. Nimeshika kiperfume tu tayari anaanza kushoboka.
Kwamba alikukazia hadi perfume. Kwa hiyo hajalamba hata kidogo eh?
Alambe nini? Mtu kama mtoto wa kike, hana lolote, hana chochote. Yaani mimi nilikuwa nashangaa, mwanaume anajiproud mtaani, kumbe hana lolote. Geto lenyewe bovu, anakaa anajilingia na geto na geto.
Dula ananitia aibu mimi, unanizalilisha mtoto wa watu jamani. Shemeji, lakini urudi mvumilie, ndo ndugu yangu mbaili mbaili kidogo.
Wewe, yaani kwanza eti anakaa sijui na geto sijui tena akome siku nyingine kunifuatafuata. Akijiona hana hela pite hivi. Sio anatafuta vijisababu.
Sukari nahitaji matunzo. Dula, vitu vingine mtu achie. Sasa mtoto mzuri huyu anataka vitu vizuri, wewe mtu kashika perfume tu unaanza kufyata. Au unadhani mzidole? Mimi sawa, ila watoto wazuri ndugu yangu wanataka matunzo Dula. Ushazoea wewe kushika 200 umwambie mtu kitunguu 100 hicho, bilinganya 400 hiyo, 500. Hawa wanawake kaka, tuachie sisi. Mamisa romantic. Ukiniita Sharukani sawa, ukiniita Mzikani. Yaani unaweka pale mzi kani, niko mimi na nani? Na Mbosso Khan peke yetu Tanzania. Ngoja nimfundishe kijana wangu. Dula wa mageto, Dula wa mageto, umetia aibu baba. We Dula we.
Ilikuwa mwanga, ghafla kiza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mufumbie mujinga, mi mwerevu tajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa baya na zuri nalijua, mama mi mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka.
Kwa nini ghafla hivi? Hali ya kuwa nimeondoka nimekuacha mzima Mwasi. Nini kimekukuta Mwasi? Mbona kama siamini macho yangu? Yaani ahadi zote tumeahidiana, haya ndio inakuwa matokeo yake. Hao ndio ulimwengu? Hapana, isikubali. Lazima nifanye kitu.
Ndugu yangu Dula, yani unajua kuna kitu ambacho kimenishangaza sana leo. Huwezi ukamfukuza dem geto kwa sababu ya perfume 3000 Dula. Mimi mwenzako nimezoea manyanyaso mtoto wa kiume unavyonitukanaga hapa mimi. Lakini sasa wanawake wana formula zao ndugu yangu, lazima uwe romantic. Uwe be romantic. Wewe ulikosea wapi?
Mzole, sawa? Nakupa dakika hizo. Endelea kuongea hiyo mada.
Amna Dula.
Usiniguse bana, wewe nini bana?
Ndio maana nikasemaje Dula?
Mzole, usiendelee kuongea.
Sasa achana naye.
Utaondoka.
Basi ndugu yangu yaishe. Tuachane na hayo ndugu yangu. Unajua wewe Dula ndugu yangu, hem nielekeze pale. Mimi nimetoa tu ushauri. Unajua mimi nataka nikufundishe vitu tofauti tofauti. Mimi kwa huku Bongo wananiita Mzikani. Umeelewa? Mzikani ambao tupo hao wawili tu. Mimi na Mbosokani peke yetu. Mapenzi sisi tunajua Dula. Wewe kuuza genge, umeelewa? Wewe kuuza genge na wanawake, nyie ni vitu viwili tofauti. Kuna ka interview wanaita class mental. Umeelewa? Au class mentality. Lazima uzijue kutoka kwangu.
Wewe.
Nakupa hizo kodi kutoka mjini Tanga.
Nimekwambia hivi, lala. Kama umeshindwa kulala, ukatafute pa kulala. Utatoka humu ndani. Usinizongezonge hapa kwangu, sawa? Sio muda mrefu. Wewe endelea kunihubiria, sawa?
Nani basi ndugu yangu Dula. Lakini mimi nilikuwa nakupa wazo.
Wazo gani?
Basi yaishe.
Sengo. Sengo amka.
Wewe hivi una akili kweli timamu? Umewezaje kuingia humu ndani wakati dadako yupo?
Bwana twende nje na shida na wewe.
Hebu acha ujinga, toka toka nje, toka nje nakuja. Toka. Toka kabla dadako hajaamka, toka nakuja.
Sawa, fanya haraka basi.
Unasemaje?
Sengo nimekumisi, twende basi ukanipe hata kimoja tu roho yangu iliziki. Nimeshindwa kabisa kupata usingizi.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani unaniamsha kuja kuniambia huo upuuzi. Sasa wewe uone mazingira. Hebu angalia mazingira. Uone mazingira yalivyokuwa magumu.
Sengo. Hivi Sengo, mbona wewe kibonge si ameshalala ndani? Kibonge ameshalala, twende basi hata yani Sengo basi nielewe.
Nisikilize bwana. Wewe kama unataka haya mambo unatakiwa tuambiane mapema, tupange ratiba vizuri ili mambo yaende sawa. Sasa kama tunavumwa na dada yako nafikiri inakuwaje? Wewe asikia mimi siendi mwanangu, mimi naondoka.
Sengo basi kia. Raundi moja utanifanyia shilingi ngapi? Shilingi ngapi raundi moja utanifanyia?
Mbona kama unanishawishi?
Sio nakushawishi, yani nimebanwa. Yaani nimebanwa, nakwambia kiromantiki unielewi, nifanyaje sasa? Raundi moja nifanyia shilingi ngapi Sengo? Basi ongea haraka haraka.
Wewe sema una shilingi ngapi sasa?
Mimi na 3,000 Sengo.
Nini?
Na 3,000.
Yaani wewe ukanitumia mimi shilingi 3,000 kweli 3,000? Mwanaume bidhaa adimu, panda. Panda dau.
Basi 4,000.
4,000? Haya nilizishi.
Basi Sengo. 7,000 Sengo.
7,000?
7,000, 7,000.
8,000 inapendeza.
7,000 Sengo, 7,000 Sengo hivi Sengo jamani.
Ongeza buku hiyo 8,000.
Basi sawa 8,000 Sengo.
Twende chao.
Wapi? Wapi?